Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Shirika la ndege la Air Tanzania kuahirisha uzinduzi wa safari zake kuelekea Uchina kutokana na virusi vya korona. Tunadadisi athari za mlipuko wa virusi hivyo. Baada ya Uingereza kujiondoa rasmi katika muungano wa bara Ulaya Ijumaa wiki hii, tunakuarifu mengi kuhusu hilo. Kisha tunakufahamisha jinsi mfumo wa kidijitali umebadilisha utoaji wa huduma ya malipo ya kuegesha magari kisiwani Zanzibar. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, masalam popote ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu katika toleo la leo, alafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano, taarifa kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Linus Moshigadi. Tuanze kwa kupigia darubini jinsi mlipuko wa virusi vipya vya korona vinavyoendelea kusambaa. Naam, kisa cha kwanza cha virusi vya korona kiliripotiwa kuzuka katikati ya mwezi Disemba mwaka jana huko Hubei, Wuhan, Uchina. Kufikia sasa zaidi ya visa 6,000 vimethibitishwa huku zaidi ya watu 132 wakithibitishwa kufariki kutokana na maradhi hayo. Na japo China imeongeza juhudi za kudhibiti mlipuko wa virusi hivyo kwa kutuma wanao hudumu nusu milioni kutoka katika mkoa wa chamuko la virusi hivyo. Vituo vya kudhibiti magonjwa barani Afrika vimeanza kutekeleza mikakati yake ya kukabiliana na dharura zinazojitokeza, hususan kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Na Ivory Coast inasubiria matokeo ya mtu mmoja aliyetengwa anayeshukiwa kuambukizwa virusi hivyo. Alafu Sudan ni taifa la hivi karibuni pia ambalo limeripoti visa vingine viwili vya virusi vya korona. Nchini Uhabeshi, naam, watu wengine wanne wanaoshukiwa kuambukizwa wametengwa. Alafu vilevile nchini Kenya yupo mtu mmoja. Je, hisia za Wakenya kuhusu swala hili ni gani? Tuwasikize.
Sijui kama kuna wenye wameingia wako nayo na maybe wameingia kabla hata tujue, unaona, na tuna haina tiba. Sasa lazima niwe na hofu.
Sijui kama tuna uwezo wa kuzidhibiti.
Je, serikali za bara Afrika zinaweza vipi kujipanga katika kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona, hasa kutokana na kwamba kando na athari zake kuwa za kiafya pia huathiri uchumi na biashara kwa ujumla? Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu suala hilo, tusikize njuga zao.
Naona biashara imeenda chini sana kulingana na hii mambo ya uchumi na mambo ya usafiri katika ulimwengu. Nasikia kuna coronavirus, kuna nini. Sasa watu watembei tembei, watu waingii nchini sana. Mombasa hakuna watalii kabisa, watu wamecancel masafari. Sasa biashara iko chini sana.
Pia tunahitaji kuwa na timu ya dharura ambayo wakati wote magonjwa haya yanatokea waweze kuiweka kwa eneo moja ili kupunguza magonjwa haya kusambaa. Pia tunahitaji aina fedha, usaidizi ya upande wa fedha ili tuwe na maabara ya kisasa hapa nchini badala ya kupeleka kungoja nchi zingine zitusaidie kufanya testi kadhaa ili kujua kama magonjwa yako.
Naam, kwa sasa tupate tathmini ya athari za kulipuka kwa virusi vya korona barani Afrika kutoka kwa mchumi Mtaju Marobe kutoka Dar es Salaam. Alianza kwa kutupa jibu la njia madhubuti bara Afrika linaweza kuchukua ili kuhakikisha kwamba inazuia kuenea kwa maambukizi haya pasi na kuathiri usafiri, biashara na hali kadhalika.
Kuenea kwa virusi hivi vya korona ambavyo vimeanzia katika mji wa Wuhan, China, mji wa muhimu sana katika usafirishaji ambao unaunganisha mji mkubwa kama Beijing, uki affect uchumi wa China, kwa sababu mji wa Wuhan ni muhimu sana kwa uchumi wa China. Kuna makampuni mengi ya kigeni ambayo yanafanya kule production katika jiji hilo. Tumeona usafirishaji, hamna mtu aliyeruhusiwa kuingia wala kutoka. Kwa hiyo mji ule kama umefungwa, na wakati wataalamu wanakadiria kwamba 1% ya uchumi wa China, ukuaji wa uchumi utaondoka kutokana na virus hii ikiendelea kuenea katika nchi ya China. Na kama tunavyoona kwamba China ni mdau mkubwa biashara sana na Afrika. Ukiangalia siku za karibuni, kunakuwa na volume ya biashara kati ya China na Afrika ni zaidi ya bilioni 200 dola za Marekani, na pia kuna makampuni ya China zaidi ya 100,000 yakifanya shughuli zao za kibiashara katika bara la Afrika. Sasa kuenea kwa virus hii itakuwa ni shida sana kwa uchumi wa nchi zetu za Afrika. Kwa mfano ukiangalia issue ya utalii, uchumi wa China umekuwa, income za watu China zimeongezeka. Wachina wanasafiri sana, wamekuwa wanatalii nchi mbalimbali. Moja ya bara wanakuja kutalii sana ni Afrika.
Kwa hiyo virus hii ikiendelea kuenea, maana yake ni kwamba ukiwazuia Wachina hawa kuja na nchi zilizoendelea kama Korea na Japan, ita affect pia sekta za utalii pamoja na biashara. Wafanyabiashara wengi kutoka China watashindwa kusafiri kuja hapa na sisi wetu tutashindwa kwenda kule. Kwa hiyo itakuwa ni shida na itaweza kuathiri zaidi uchumi wa bara letu.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara zogonga vichwa vya habari barani Afrika na kimataifa, ambapo kampuni ya ndege ya Air Tanzania imeambia shirika la habari la Reuters kwamba itahairisha uzinduzi wa safari zake za kuelekea Uchina kutokana na virusi vya korona. Haya yanajiri huku kampuni ya ndege ya Kenya ikishikilia kuwa haitasitisha safari zake za ndege kuelekea China. Tayari Msumbiji imesitisha utoaji wa vibali vya usafiri kwa wageni wanaotoka China, japo haijaripoti visa vyovyote. Alafu serikali ya Tanzania inatazamia kupokea dola milioni 347 kutoka mauzo ya zao la korosho ya kipindi ya mwaka 2019 mwaka 2020. Waziri wa kilimo nchini humo anahoji kuwa japo Tanzania imeshindwa kufikia kiwango cha tani 290,000 iliyokusudia, jumla ya kiwango cha zao la korosho katika kipindi cha mwaka 2019 na mwaka 2020 itapiku kiwango cha mwaka uliofuata. Alafu Uingereza inatarajiwa kujiondoa rasmi katika muungano wa bara Ulaya Ijumaa wiki hii na kisha kuingia katika kipindi cha mpito cha miezi 11. Katika kipindi hicho Uingereza itaendelea kufuata sheria za muungano wa Ulaya huku ikifanya majadiliano kuhusu hali itakavyokuwa hapo baadaye. Kujiondoa kwa Uingereza kunafuatia kura ya maoni iliyofanyika Juni mwaka 2016. Naam, hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde jinsi mfumo wa kidijitali umebadilisha utoaji wa huduma ya malipo ya kuegesha magari kisiwani Zanzibar. Naam, tukisonga mbele ni kwamba mifumo ya kidijitali inaleta mabadiliko katika sekta nyingi barani Afrika na kusaidia kuongeza mapato na hata ongezeko la ushuru unaokusanywa. Kulingana na ripoti ya uchumi wa Afrika ya mwaka 2019, Rwanda iliongeza mapato ya ukusanyaji ushuru kwa 6% ikilinganishwa na pato la taifa kutokana na matumizi ya mfumo wa kidijitali. Nchini Afrika Kusini, serikali imepunguza gharama ya ukusanyaji ushuru kwa 20% kwa kutumia mifumo hii. Matumizi ya teknolojia yanaweza kuimarisha hali ya maisha ya watu barani Afrika, ila kuna changamoto. Kulingana na shirika la kimataifa la fedha IMF ni kuwa 7% tu ya familia barani Afrika ambazo zinalipia huduma za intaneti nyumbani kwao. Sasa mwanahabari wa BBC Peter Mwangangi alitembelea Zanzibar kukutana na kampuni ambayo imebuni mfumo wa kidijitali na huduma za malipo ya kuegesha magari na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Muda utakuwa unataka kutoka, operator atakuja kuiscan ile tiketi yako. Kwa ikiwa scan itaonyesha muda uliokaa na kiasi ambacho unatakiwa kulipa.
Hebu tueleze mfumo wa kuegesha magari hapa Zanzibar ulikuwaje kabla ya nyinyi kuingia na sasa umekuwa na mabadiliko gani?
Tumeleta discipline kwa watumiaji wa magari. Mara ya kwanza uegeshaji wa magari ulikuwa hauko sawa sawa, wrong parking zilikuwa nyingi, na vile vile taasisi yani manispaa ilikuwa haipati mapato inavyotakiwa. Sehemu ambao walitakiwa kupata 10 wanapata 2. Kwa sisi tumezidisha 100% ya ongezeko la mapato la maegesho. Application yetu tunapofanya kazi, dereva anapoingia sehemu ya maegesho, kitu cha kwanza operator ana register ile plate number. Akisha register anakupatia a ticket. Sasa ticket ile wewe dereva utakaa ile eneo la maegesho kwa muda unaotaka.
Bila shaka kuna gharama ya kuanzisha na kuendeleza kitu kama hichi.
Mpaka tunamaliza the whole process ilikwenda kama kwenye milioni 70-80 ya Kitanzania.
Miaka 5, 10 ijayo, kampuni hii itakuwa wapi?
Kwa hapa tumeanza manispaa moja, tunategemea manispaa ya pili ambayo ni Magharibi B, nayo tunaweza tukaanza anytime soon. Na kuhusu mainland anytime from now, kwa sababu tushamaliza almost paperwork zote.
Kulingana na shirika la Partech Africa, ufadhili wa makampuni yanayochipuka hapa barani ulikuwa kwa asilimia 108 hadi mwaka 2018 na kufikia dola bilioni 1.16 za Kimarekani. Ufadhili huu ulitokana na uuzaji hisa wa makampuni 146 ya kiteknolojia. Zaidi ya robo tatu ya fedha hizi ziliendea wajasiriamali nchini Afrika Kusini, Nigeria na Kenya.
Mojawapo wa njia za kuimarisha mazingira ya ubunifu ni kuwa na maeneo ya ubunifu maarufu kama incubation hubs. Ni maeneo ambapo wajasiriamali hukusanyika kukuza mawazo yao na vile vile kupata mafunzo ya kibiashara kabla ya kuzindua huduma au bidhaa zao sokoni. Sasa niko njiani kukutana na mwanzilishi mwenza wa eneo la Cube Zanzibar ambalo linafanya kazi kama hiyo, kujua jinsi wanavyowasaidia wajasiriamali. Mazingira ya uwekezaji kwa makampuni ambayo yanayochipuka hapa Zanzibar hivi sasa yako vipi?
Ni tuko katika stage ya ndogo ya infant, yani tumeanzia sasa hivi kwa sababu Zanzibar inajulikana kwamba ilikuwa ni center ya biashara kwa muda mrefu, lakini biashara nyingi zilikuwa ni zile za kawaida tu za kununua na kuuza.
Naam, katika taarifa zingine ni kwamba uchumi wa Rwanda umekuwa ukikua kwa zaidi ya asilimia 7 kila mwaka katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Imani ya kufanya biashara katika nchi hiyo imesababisha ukuaji wa sekta ya sanaa, huku kazi za zamani na za kisasa za wasanii wa Rwanda zikipata wanunuzi wa kimataifa ambao pia wanawekeza katika tasnia hiyo. Tazama.
Sanaa inapatikana kila mahali nchini Rwanda. Iko barabarani, katika majengo ya biashara na hata majumbani. Hii imefungua fursa mpya za ubunifu na za kibiashara kwa Wanyarwanda ambao ni wasanii, wauzaji na pia wamiliki wa nyumba za maonyesho ya sanaa.
Well, at the beginning we built some sort of catalog to guide us, but because the art is based on geometry and shape and color and modeling, it gives a lot of room.
Mwanzoni tuliunda orodha ya bidhaa ili kutuongoza, lakini kwa sababu sanaa hiyo inategemea mambo mengi, inatoa nafasi kubwa kwa wasanii kubadilisha mambo.
We are ranging from like $2
Zinagharimu kati ya $2 hadi $50 za Marekani.
$50.
Wakati mwingine tunapata mitindo kubwa na ya kipekee ambayo huuzwa kwa karibu $200.
And sometimes we get customized designs that are bigger, that can go maybe for $200.
Hitaji la kazi za sanaa za hapa linazidi kukua na imesababisha ongezeko la idadi ya nyumba za sanaa na hafla za maonyesho. Mwaka 2018, jumba la sanaa la kisasa lilifunguliwa mjini Kigali kuonyesha kazi za wasanii wa Rwanda. Sanaa za kipekee huuzwa kwa hadi dola 50,000 za Kimarekani.
And Innocent, can you?
Mwaka 2012, Emmanuel na Innocent waliamua kuanza kuuza sanaa za Rwanda kwa soko la kimataifa kwa mara ya kwanza kabisa.
The piece in itself is called Living Treasure.
Sanaa hii inaitwa Living Treasure.
So Living Treasure, I used motherboards that represents like Rwanda tech scene in the country.
Nimetumia sehemu ya kompyuta inayofahamika kama motherboard kuashiria jinsi sekta ya teknolojia ilivyokuwa nchini.
I used the gorilla, and then you can see how green it is.
Nimetumia sokwe na kijani kibichi kuashiria hatua za uhifadhi wa mazingira.
Actually shows how we also develop for conservation.
Katika miaka ya hivi karibuni, sanaa kutoka Afrika imeonekana kuwavutia watu kote ulimwenguni. Na huku wanunuzi wa kimataifa sasa wakivutiwa mno na sanaa ya Rwanda, inaonekana ina uwezo wa kuchukua nafasi kubwa katika biashara hii ya mabilioni ya dola.
Na mnatibu mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC ni TLM Majaliwa.